Bisha hodi nyumbani kwangu, karibu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Zuza kutoka ufalme wa kitajiri. Unataka utajiri?
Eti wewe ni mimi Zuza. Nimetoka. Toka hapa. Nenda kacheza unapochezaga.
Hapa ni nyumbani kwangu. Nitoke niende wapi?
Wewe nitakugonga konzi. Yaani nimevurugwa na wewe unataka kunivuruga. Toka.
Umekimbia sana. Hatima yake nimekukuta leo. Sawa. Sultani, mambo sio mengi. Mimi nataka pesa. Sawa. Nipe hela yangu bwana Sultani.
Blaza, kuna matatizo mimi hapa kati alinipata.
Sultani, hayo mambo ni ya kwako. Sawa eh? Mimi hayanihusu. Nimekufuata nyumbani kwako sikukukuta. Nimekuja maskani wiki nzima natembea mimi sikupati. Sawa eh? Napiga simu zangu upokee, hilo ndio baya zaidi. Afu mimi nakudai pesa yangu Sultani. Hicho chombo cha kwangu mimi unajua. Nimetoa pesa cash dukani. Nikakukabidhi wewe bila hata chochote ulichokitoa. Afu unanizungusha na hela yangu. Na simu pia upokee. Mara ngapi napiga simu yangu upokee?
Mara nyingi tu.
Naomba hela yangu. Nipe pesa yangu Sultani.
Baadaye nitakuja mtaani kwako pale.
Sema nipe pesa yangu. Nipe hela yangu.
Brother.
Nipe hela yangu Sultani. Sawa.
Ndio na
Nipe pesa yangu. Nipe hela yangu Sultani. Ndio.
Bro, tafadhali. Tafadhali. Brother J, shida nini?
Mumba, wewe dogo bwege. Wewe mwenyewe unaelewa. Haya maisha tunapeana, tunagawana riski, sawa eh? Mimi nimenunua chombo hela keshi hichi dukani. Nimekuja kumkabidhi mwanangu huyu. Sawa? Apige maisha apate hela na yeye. Alafu anakuja ananikimbia. Wiki inapita sasa, sijaona macho yake. Nimezunguka kuja maskani hapa hayupo. Nilikwenda nyumbani kwake kumefungwa na kufuli. Napiga simu yangu apokee, hicho ndo kibaya. Hanipokei simu yangu mimi wakati na chombo changu cha thamani.
Ndugu yangu.
Nipe hela yangu bwana.
Sikia ndugu yangu. Anaongea bro ni ya kweli.
Ah, unajua ni kweli na ni kweli hapa kati majanga aliingia mwenyewe simuone alivyokuwa na anazurura. Lakini sio kama nimemkimbia brother.
Sasa ndio simu yangu usipokee.
Sikia.
Nitakupa brother pesa yako.
Brother J, sikia, sikia, nisikilize bro. Umesikia bro? Yaani mimi ninavyokufahamu, yaani issue hii wewe sio mtu wa kufanya hivyo. Unajidhalilisha. Hebu ongeeni myamalize bro. Sio kama hivi. Ndugu yangu, usipokee hata simu basi.
Nipe hela yangu.
Pesa basi.
Unanipa pesa yangu?
Nitakupa.
Umepeleka wapi hela wiki nzima?
Majanga amenikuta brother.
Majanga eh? Sasa okay poa. Amna noma, nipe funguo wangu. Je, funguo wangu. Leta funguo wangu basi. Sultani. Pesa hutaki na funguo pikipiki yangu hutaki pia?
Yep.
Sawa. Katumie. Fosi ukipata wewe katumie. Mumba, una chombo?
Sina chombo bro.
Una chombo? Basi poa, hamna noma. Kwa leo shika funguo hii. Shika usiogope. Anyway poa. Wewe shika funguo, peleka pikipiki nyumbani afu tutaonana. Tutazungumza vizuri, sawa? Sawa.
Poa bro.
Hivi mimi nifanye nini uone kama napambana? Masikini tabasamu hafifu, siwezi cheka sana. Nimezitoa juhudi, nguvu.
Shodi nyumbani kwangu, karibu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Zuza kutoka ufalme wa kitajiri. Unataka utajiri?
Eti wewe ni mimi Zuza. Nimetoka. Toka hapa. Nenda kacheza unapochezaga.
Hapa ni nyumbani kwangu. Nitoke niende wapi?
Wewe nitakugonga konzi. Yaani nimevurugwa na wewe unataka kunivuruga. Toka.
Hii ni chupa ina maji, utaoga saa 6 usiku. Alafu kesho asubuhi utaenda kutupa kwenye bahari ya saba. Kabla ya kufika saa 6 mchana, wewe umenitafuta na kunipata. Tofauti na hapo utajuta.
Nimezitoa juhudi, nguvu, maarifa vyote vimebuma Baba, nikakesha kusali kukuomba, Rabuka bado huja.
Ai, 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 ah! Kwani mimi nimetuaje? Ina maana sija control muda wote huo. Chuma balaa. We baba we. Haya vipi? Mimi nakuwahi kutoka huko na kuona mtaa kwanza shwa, mtaa pili shwa. Huyu vipi baba? Unazula zula kama mwehu. Aliyekwambia nani kwamba utajiri sasa hivi kwa Kitonga? Mteremko mtakuja kuuponza wa Tanzania. Maskini ya Mungu, umekomaa mwenyewe na mkofia wako. We mjinga nini? Watu wanapambana wewe. Komaa, wenzako wanakuaga mawinga huko Kariakoo. Wewe unazula zula tu na mkofia wako, utaka utajiri wa haraka haraka. Kitu kubwa yule. Angalia. Subiri kwanza we baba we. We baba we. Unaenda wapi? Mbona haraka haraka? Mimi ninayo siri na jambo limenitoa huko, mimi nilikuwa mbali ujue. Nimesafiri kutoka huko na usafiri wangu, mashine ya kazi. Kwa hii baba SGR haigusi. Hii chuma haitumii umeme, inatumia Clockwind Acrobatic Flavor. Nisikilize, niko na habari yako inamhusu binti mmoja mdogo mdogo hivi. Anaitwa Zuza, binti wa kutoa utajiri, na nyie mkanengeneka nao kwa sababu ya utajiri wake, eh? Akakupa wewe masharti ya kwenda kutupa chupa kwenye bahari ya saba. Wewe uliona wapi bahari ya saba? Umezurura wewe, bahari umeikosa. Muda umefika. Anataka kukufanya wewe mboga. Shughuli unayo sasa.
Wewe umejuaje hayo?
Eh?
Umejuaje? Hujanisikia au?
Ah, nimekuwa nimekusikia. Nimekusikia sana. Sasa nilikuwa naweka post, naweka point. Mimi kuhusu kujua hilo swala halikuhusu. Mimi naitwa Mr. Uzandu. Mzee wa kibuyu cha kale kutoka kwa Mgwe Tanga hiyo baba. Muda wako ukifika utanitambua vizuri. Ngoja nisafiri. Sasa hivi sasa nakalia chupa. Maana nimetoka nao hivi juu, nilikuwa nimeshika, nimekosea kuanguka. Sasa hivi nakalia chupa, naona je, nikianguka nitakalia wapi? Ila usiwaambie watu mshenzi.
Umejitahidi kukimbia lakini umechelewa. Jiandae kulipa katika hili.
Huyo. Ukisikia baba mwingine photocopy. Ni kitoto kidogo kidogo tu. Lakini baba kina balaa iko, asikwambie mtu. Yaani kina balaa kweli kweli. Ukisikia nataka utajiri, nataka utajiri, ukibahatika kukutana naye yule mtoto, baba umejenga gorofa kali yako. Ila sasa Zompa, huyo Zuza huyo ana sheti lake hili moja. Sheti lenyewe lipo vipi ujue? Muda. Na muda ndio kikwazo kikubwa kinachotutesa sisi wa Tanzania.
Domole, hayo ni mambo yanayofikirika. Unajua haya mambo huwa yametokea mara kwa mara sana na yanaendelea kutokea. Ilishatokeaga huko Mozambiki kama unakumbuka, kuhusu yule mtoto mwenye jicho moja, kulizaliwagwa mtoto anaongea. Ni vitu ambavyo vipo. Kama unakumbuka huyu babu wa Loliondo, unakumbuka eh? Lakini bado kuna ile story fulani kwamba kuna mshikaji kama unataka utajiri lazima ukatwe kidole kimoja cha mwisho. Unakumbukaga hiyo? Sasa hivi umeona imeingia hii kushikwa bega sijui nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinafikirika, ni vitu ambavyo viko kibao vinatokea mara kwa mara. Mzee wangu, achana na hizo habari.
Zompa ndugu yangu, wewe unaongea tu au unaongeongea tu kwa kuwa hajakukuta. Wewe unafikiri kama angekukuta ungeongea vitu kama hivyo?
Mimi kusema kweli kwa upande wangu mimi siamini. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara.
Zompa, kama unataka utajiri sema basi tukukutanishe naye huyo. Habari za kwanza tena kutomba hela maskani nini ile zote shamalizikia hivyo.
Kusema kweli acha mimi nilie njaa. Lakini kwenye masuala hayo, mimi najipenda mzee wangu.
Hata ukitafuta ufunguo na ukaipata, hauwezi kufanikisha ukaingia ndani. Mimi kufuli nimebadilisha. Shika. Hivyo ni binadamu gani ambaye hufadhiliki? Nakupigia simu hupokei. Nimetuma vijana wangu, una wajibu unavyojisikia wewe. Kwa hiyo unaonekana kama vile unaniweza sana mimi, si ndio? Unajua hapa mimi nimehangaikaje? Umechangia mfuko wa simenti hapa? Unajua bei ya bati wewe? Sasa nisikize nikwambie. Humu ndani hakuna kilichokuwa chako hata hiki kimoja. Ukinipa kodi yangu, basi vitu vyako utafanyaje? Utavipata. Kama ukishindwa kutoa kodi yangu, humu ndani upati kitu hata hiki kimoja. Yaani wewe sio binadamu kabisa, ufadhiliki. Kwani unashindwa kuja pale ofisini kwangu? Ofisini kwangu unapajua na nyumbani kwangu pia unapajua. Umeshindwa kuja ili uje unieleze mimi changamoto zako. Najua kama maisha ni magumu. Najua hela sasa hivi ni ngumu, lakini ungekuja kuniambia, sio hivi kunikimbia kimbia. Unamaanisha nini sasa? Yaani nimekuchoka kwa kweli.
Madam, kwanza kabisa naomba unisamehe. Si unajua mambo mengi. Unaingia huku, unatokea huku, unaingia huku, unatokea huku. Lakini yani nimeweka mikakati nije kuonana na wewe. Lengo na nia kuja kuzungumza hilo hilo kuhusu swala la kodi yako. Mambo yangu sasa hivi kidogo yamepinda. Yameenda vibaya. Sio kama nakufanyia makusudi, hapana. Naomba univumilie. Nivumilie, nitakupa pesa yako.
Ukae ukijua siku ya leo jua likizama nahitaji pesa yangu, na kama una pesa hauna chako.
Agosi chiuno changu cha luma.
Wewe neng'eneka, utavunja kiuno.
Kwanza naongea na mtu yuko wapi? Hajitokeze. Aha, kumbe ni wewe Zuza. Huyu hapa huyu. Huyu Zuza, nisikilize. Wewe ndo unanengeneka na mitaa ya watu. Ungetuliza sisi boni hiya hiya wakulungwa. Mimi nimetoka zangu huko, bahati mbaya breki zimekatika naona tu yayu. Lakini sijaumia la nini. Sikiliza wewe Zuza wewe. Wewe unajifanya mchawi mchawi sijui na maajabu maajabu. Huu mtaa ulioingia sio. Hii nchi ulioingia hii namba nyingine. Hii Gen Z wenyewe wanajiita. Wanakwenda na muda lakini muda wenyewe pia hawana. Waulize wenzako kina Muha. Wanakopesha vizuri tu. Mtu shilingi 2000 miaka miwili. Kila kija hayupo, kumbe yuko ndani kalala. Wanapata usingizi wa ghafla. Wewe unakuja kukopesha hujui watu wa huku, tuulize sisi Wakulungwa, boni hiya hiya. Wewe vipi wewe? Nisikilize vizuri. Ni kweli unatoa utajiri. Ni kweli una nguvu za ajabu. Lakini sasa changamoto ni kwamba sharti lako mama gumu. Ukilegeza kidogo sharti lako mbona watakuja wengi? Sharti la muda ni changamoto kwa Mtanzania. Umeona bwana? Wewe ungeweka masharti mengine kama mtu akishikwa bega, au mtu akiambiwa mazingira yake hayafanyi kazi, wako tayari wanakuja wengi sana. Wengi mno. Lakini kuhusu muda, utawaumiza watoto wa watu, Achana masuala ya muda. Weka masharti laini laini. Mwambie mtu kwamba unapoteza nguvu za kiume, watakuja wengi. Na vile hawana, afu waambie wanapoteza, wanakuja wengi. Lakini muda, acha hizo. Kaza, na eti kaza tena. Legeza. Usikaze. Legeza. Malikia mwenyewe nitakuwa napata utajiri hapo hapo. Nasema tu lakini.
Wao si wanataka pesa? Acha nionyeshe. Na wewe hili halikuhusu. Acha kunifuatilia. Ukiendelea nitakuua.
Nimekusikia. Usikasirike sasa. Nasikia Mungu namuua nani wewe? Usije mbele yangu wewe. Wewe. Kaondoka. Hapa ni kwa chimba mkuu lakini nilikuwa na pressure. Mtoto kachawi kale. Ila ngoja ni wewe nitakakamata tu. Katajaa kwenye mfumo na kapeleka kwa msisi. Naambia oya, wazigua. Chukueni huyo. Anakuwa kuwa kidogo kule, anakuwa mdelengwa. Sasa hapa mbona kila nikitua waga naanguka, shida nini? Hizi breki wameniwekea vibaya hizi. Chuma wapi? Tafute umbea wangu. Hapa ni mwenda kukalia chupa tu. Yes. Umbea kwa sehemu gani? Huko. Oya, kalia kibuyu tuanze mbele ya safari. Chap, yani usafiri wa dila. Oya, ulipi kodi wala nini? Maana yule nani yule mkuu wa mkoa wa Dar akasema, oh, vigari namba A visiingie mtaani. Nikamwambia hujui sisi watu wengine tunatumia nini wewe? Sisi tunatumia hivi namba F mpya kabisa hii. Kuba babake. Tuondoke. Wazigua. Chite wenyangu.
Sultani. Wewe fala. Mbona sikuelewi? Hamna shida yoyote. Niko sawa. Nimekuja mtaani kwako sijakukuta. Nimeambiwa umehama. Shida nini? Hamna shida, nimeamua tukubadilisha mazingira, si unajua? Nimeamua tukubadilisha mazingira. Hamna shida vipi yani? Sikusomi kwa sababu unaonekana kabisa una tatizo na unaonekana haupo sawa. Yaani haupo sawa kabisa. Si kawaida kuwa katika hali hiyo. Niambie. Kuna shida gani? Na bodaboda iko wapi? Bodaboda.
Mwenyewe ameamua kuchukua bodaboda yake. Alafu bado unasema upo sawa. Mimi niko sawa.
We baba, wewe angalia hapa chini baba. Ai, ai, ai. Ai, panauma hapa, panauma huko, panauma. Eti ndugu yangu, nampata wapi mwenyekiti, mjumbe, watu wa LATRA wale watu wa mabarabarani?
Wewe imekuwaje kwaje hapa?
Ah, ndugu yangu hata mwenyewe sijui. Yaani nilikuwa natoka, kumbe hichi kipande wameweka bounce jipya. Kwa hiyo sasa ni chini nguu hapa namtafuta mwenyekiti au nani waeke basi kibango kwamba mita 3 kuna bounce.
We mwanga wewe.
Eh?
Hujasikia au?
Ah, nimekusikia wewe. Mimi nimekusikia wewe. Acha kelele. Usiongeongea watu wakasikia. Hivi vipi? Mimi mwanga lakini sio sana. Tunajifunza funza.
Nyinyi ndio mnaosababisha hapa mtaani kote hamna maendeleo. Watu kila wakifanya kazi, kazi haziendelei za dumaa. Nyinyi wanga sasa namijazia watu.
Nini wewe? Wewe vipi? Hebu kuwa serious na maisha. Bado wewe serious na ndugu yako Sultani huko na majanga kibao ko. Unakuwa serious na sisi wachawi. Wewe utatuweza sisi? Wewe unajitaka ujitaki? Takufurumua nikokote mawe. Nisikilize, kuwa serious na ndugu yako huko Sultani, sio sisi.
Umesema Sultani.
Chocolate, kuna nini ndugu yangu? Mbona sijakuelewa?
Yaani huko hata sio kwema shoga yangu. Mwenyewe umekaa hapo unakula bata tu. Losheni za gharama, maisha mazuri nini? Hujui hata dunia inavyoendelea.
Maisha nimeyapatia au unanionaje?
Hivi unajua kuna mazito?
Niambie alojili, maana sielewi. Yaani hapo umeniweka njia panda udugu wangu.
Yaani unafurahisha. Hivi una taarifa za kakako wewe?
Ndugu yangu gani?
Kwani una ndugu wangapi wewe? Si kakako yule, unajua kilichomkuta?
Ndugu yangu mimi huyu ambaye namjua mimi au yupi?
Sasa kwa taarifa yako, nikupe tu habari. Tena habari zenyewe hizi za moto. Hivi unajua ndugu yako huko ameshanyang'anywa pikipiki? Unajua? Tu una habari.
Tume Muhammadi, kakangu mimi.
Una kaka wangapi wewe? Au nini usichonielewa? Nyumba ya kupanga tu yenyewe kafukuzwa. Anapokaa paeleweki. Taarifa unazo? Kubwa kuliko. Kakako kaingia mkataba na majini. Upo?
Sikiza nikwambie Chocolate, naomba uniambie hizi taarifa amekupa nani wewe? Maana nakujua vizuri sana. Yaani naomba ninyoshee maelezo.
Hivi unadhani dunia ina siri? Nilikozipata mimi habari wazi kuhusu. Mimi ndio nishakuletea taarifa.
Yaani kakangu huyu unamjua mimi. Yaani huyu unamjua mimi. Yaani una matani na mimi wewe. Una matani na mimi.
Nakuletea taarifa na unaona tena mimi mnafiki. Shogangu na naona mnafiki, nimsingizie kakako.
Hapana, hapana mimi. Hapana, hapana, haiwezekani. Haiwezekani mimi kakangu anataka siku za majini zile. Yaani unajua ni uongo na uvumivu tu. Huo ni uongo. Na wajua nyinyi binadamu, mkimwona tu mtu kapata basi mnajua kama ni hela za kishetani. Walikuwepo anapopewa hizo hela za kishetani, ulikuwepo? Naomba utoke. Naomba utoke Chocolate. Toka! Oya.
Taarifa yako taarifa ndio nishakufikishia, ukubali ukatae, pambana na hali yako.
Oya. Oya, naomba uondoke.
Haya.
Naomba utoke. Naomba utoke. Hapana, mimi kakangu sikufanyia hivyo mimi. Nitafanyaje mimi mwenzenu?
Kuna kitu.
Sultani bwana ameingia chuo cha kike, chuo cha wakulungwa, chuo cha kina Zuza, yani Zuza, kwa amekuwa kama vile mwehu hivi, na matatizo ambayo yanamkabili Sultani tukiyapima sisi kwenye laboratory witchcraft tunaita ni sponge fighter of internet. Wewe na inapoelekea sasa yule Sultani anafanya ana danger, anadanga, eti kudanga ni danga wanaita danja, anadanja, anakufa. Anadanja ule hivi hivi yani hivi hivi. Sasa na mtu pekee wa kumsaidia ndugu zake ni wewe. Wewe kidogo rangi yako inafanana na uchawi. Masharti utakuwa unayaweza. Kwa hiyo mtafute ndugu yako Sultani kamsaidie.
Hebu punguza mapepe kwanza. Sasa tunamsaidia saidia vipi?
Safi. Anyway, swali zuri. Swali lako linajibiwa kiibara. Ukimpata Sultani, muulize taratibu, mpe maji ya baridi, apumzike presha yake, muulize hivi. Tena uzungumze naye kipindi sehemu za kukimbia zipo, maana anaweza akakimbia. Muulize hivi, unamjua Zuza? Zuza, Zulu Zulu Zolanda, mtoto mdogo ana mambo makubwa. Atakwambia story yake A to Z. Halafu hapo ndo mtakaa on the table ku discuss how we can do it. Unanielewa sijui? Jamani, natumia lugha zetu za huko nje, how we can do it. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta na mkafanya hilo swala. Tofauti na hapo, wanamla nyama. Igwe mchilalo, igwe mchilalo. Na hivyo kuwa mrefu yule. Ile supu ya wiki 3 ile. Pole, pole. Anyway, sasa napataje mjumbe tu kuhusu lituta hapa juu? Kanuna. Hapa sasa.
We Sultani, mbona shanga shanga? Hii nyumba ni ngeni kwako au? Alafu kuna kitu nataka nikuulize. Kuna habari nimezisikia, ni za kweli au vipi? Maana mimi sielewi. Usinitumbulie macho, hebu niambie. Kumbe wewe unashangaa nini hapa? Kuna kitu gani kigeni hapa? Kuna habari nimezisikia ni za kweli, nipe jibu basi. Mbona unanichanganya wewe? Mbona unanichanganya mimi?
Zuza, usiku nafunga mlango.
Wewe Sultani. Wewe Sultani. Kwani kaka mpata na nini? Umpata na nini? Umpata na nini kwani?
Zuza.
Wewe Sultani. Wewe Sultani wewe. Sultani! Mbona unanichanganya? Ah!
Zuza.
Hakuna jambo utakalolifanya na ukafanikiwa. Kila jambo utakalofanya utafeli. Kadri muda unavyozidi kwenda, ndio mambo yako yanavyoteketea na kuangamia. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, unatakiwa unifuate mimi na kusikiliza.
Je, Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitate. Nje Baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitete. Na sio kwamba nalalama, please nitete.
Sultani, mbona sasa hivi umekuwa ni mtu wa kubadilika badilika sana ndugu yangu? Yaani hueleweki. Cha kibobu si cha kibobu, yaani umekuwa kama cha kalamu tu. Shemeji anapiga simu. Simu zinaita, lakini cha ajabu upokei. Wewe umekutwa na nini wewe? Sultani, hivi mbona unavyoongea na mimi muda wote unaangalia angalia pembeni vipi? Unanidharau au? Sipendi. Nisikilize mimi ninachozungumza bwana. Hebu niangalie basi. Sasa nini kugeuka geuka? Shida ni nini? Sasa basi nisikilize. Shemeji nyumbani anapiga simu, hupokei, anatuma meseji, hujibu. Isitoshe moja kwa moja anakwenda mpaka Mgundini, hakukuti. Hajaishia hapo, anakwenda nyumbani magetoni kule, anakuta kufuli mlangoni. Hivi wewe unataka shemeji umweke katika hali gani? Au unataka mtoto wako afe na presha? Sultani, badilika.
Je, Baba, hivi umeruhusu na hili linikute?
Ndugu yangu, badilika sana wewe. Hii dunia tu.
Sio kwamba nalalama, naomba unitate. Nje Baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio
Wewe. Wewe Ramadhani Chobwedo vipi? Unapita pita tu. Vipi baba?
Wewe vipi, kwani unanijua mimi?
Nisikilize. Ukipita mitaa ya watu lazima usome namba. Utaje wewe namba ngapi? Sio unapita pita tu.
Wewe namba ngapi kwani?
Mimi wewe. Mimi
Hebu angalia. Utakuja kufa. Penda kuigiga vitu ambavyo havigiki. Sio kila kitu ni cha kujaribu.
Kumbe hii kali eh?
Ah, chungu.
Nilikuwa sijui. Kadude kadogo. Tukaachane nako hako. Kadogo. Meneja.
Unasemaje?
Anyway, twende kwenye topic ya msingi. We baba we, wa kuitwa manager single, eh? Hivyo meneja kwa nini unasababisha matatizo katika huu mtaa? Jambo ambalo umelifanya, I swear I'm telling you, umeenda kusababisha matatizo makubwa sana. Na yanakwenda kuzalika matatizo, matatizo na matatizo makubwa mengine. Kwa sababu kitendo cha kumpokonya Sultani pikipiki kimeenda kumsababishia matatizo makubwa mno. Na haikutosha tu, baada ya kumpokonya, yani pale pale ukampa mtu mwingine, hujasubiri hata ipoe we baba we. Sasa mtoto watu kawa chizi, haelewi anapata wapi hela, akaenda kuingia mkataba na majini. Oh, na wale majini sasa wanachomfanya siku hizi, kawe hukwa. Na anapoelekea tunamkosa, anaenda kutengeneza bomu kubwa yule mtoto wa watu. Na itazunguka ile bomu, mwisho wa siku lita rounding in something kwa wewe. Tutakusahau Ramadhani Chobwedo.
Umenifahamu vipi mimi kama naitwa Singo?
Mimi huyo? Mimi nakujua wewe. Wewe unaitwa meneja Singo. Eh? Ningejuaje kwamba yule kijana alibakisha miezi miwili tu ya mkataba? Hujataka hata kumvumilia, kukaa naye, kumwambia kijana, sababu gani hujalipa hela yangu ya wiki? Mkayajenga, wewe ukaona uvae njuga njuga, mtoto watu miezi yake miwili haijaisha, ukachukua pikipiki ukampa mtu mwingine. Wewe sio vizuri bwana wewe baba ulichokifanya. Mimi nakujua wewe.
Jua habari zako. Unakuja kunienjoy sasa. Sawa. Hizi habari za kinafiki na kimbea mimi sizitaki. Unajua nyinyi ndio wale watu ambao ni wambea wambea wa kudodosa dodosa vitu vya watu afu kuja kuvitangaza. Umenyemelea nyemelea, umeuliza uliza ukapata taarifa zangu mimi afu unajifuata unajifanya eti nakujua. Meneja Singo, umenijua wapi wewe? Mbona mimi sikufahamu wewe? Sipendi habari za kimbea.
Sawa.
Habari yangu mimi na pikipiki yangu na boda na muendesha pikipiki yangu zinanusu mimi.
Sawa.
Wewe na hizi bodaboda wapi na wapi?
Ah, mimi sio tu kukujua jina kwamba nimeuliza kwa watu. Mimi wanaita Mr. Transfer Data. Transfer Data. Na mimi wewe sija kujua kinje nje, na kujua mpaka ndani. Mr. Singo. Meneja Singo. Mimi nakujua kwamba wewe hadi leo ulivyoamka asubuhi kwenye meza yako pale, ukiweka shilingi 24,000 uongo. Mimi huyo. Ah, mi balaa. Kwa mimi nilichokwambia, kaa fikiria. Ulichofanya ni kosa kubwa. Hiki ushauri tu. Mtafute yule kijana sultani wa watu. Ama tafuta ndugu zake. Mkae, muangalie namna gani how we can calculate, namna gani ya kuweza kuisolve. Tofauti na hapo, hili bomu. Wewe kungula cha kelele, hili bomu linakulia na wewe mwenyewe. Na ikitokea majirani wakataka kujua jina langu naitwa nani, don't worry, waambie naitwa Mr. Rosato. Ila usiseme kwa sauti, kidogo kidogo. Goodbye. Goodbye. Unalo baba limekulamba, kama huna bahati utaisoma namba. Goodbye.
Oh, wewe Usandu.
Pita! Pita! Nilikwambia ili uwe salama, unatakiwa unifuate mimi na kunisikiliza. Kunywa ya maji. Kunywa ya maji. Kunywa!
Wewe Sultani. Acha ufala ndugu yangu. Maji machafu hayo, utakuja kupata kichocho cha koo utupe shida waungwana. Shida nini ndugu yangu? Hebu tulia kwanza, tulia kwanza, acha mapepe. Tulia. Acha mapepe.
Zuza.
Wewe fala siku hizi unachanganyikiwa wewe.
Je, baba, hivi umeruhusu na ili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je baba, vipi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, hivi umeruhusu na ili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba.
Kwani kaka naye kaenda wapi? Mbona simuoni? Jamani, kaka kaenda wapi? Aise.
Zuza! Zuza! Zuza!
Zuza! Zuza!
Nilikwambia unisikilize mimi na ukaa mbishi. Sasa tajuta.
Zuza!
Nje baba, hivi umeruhusu na ilili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee.
Zuza!
Nje baba, hivi umeruhusu haya liyapitie?
Zuza! Zuza!
Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, je baba.
Hivi mara mwisho kukutana na Sultani ulikuwa lini?
Majuzi nakumbuka.
Juzi? Okay, sawa. Sasa hivi ulivyokutana naye juzi, wewe ulimuona yupo katika mazingira gani pengine?
Yule yuko sawa vizuri, sema tu ana react. Yaani ananiletea uchizi mimi wakati yuko sawa.
Hapana shemeji. Mimi Sultani nimemuona. Kiukweli hali yake sio nzuri. Na endapo mtapoendelea kuzembea zembea tatizo hili hapa, ndugu yangu atafika katika matatizo ambayo ninyi wote mtakuja kushangaa.
Hapana. Shemu unadanganya. Yule yuko sawa vizuri, sema tu ananiletea mimi uchizi. Ila tambua ipo siku mimi nitakujaga kuchoka. Asinilaumu. Kabisa asinilaumu. Ananifanyia vitu vya kitoto kabisa. Kwa kwamba yuko sawa kwa chizi au? Yuko sawa vizuri, sema ananiletea mimi uchizi.
Shemeji, wewe si hutaki kuiamini ile hali alikopo na Sultani. Sasa mtafute. Utakapokuja kuonana naye, nadhani mwenyewe utanifuata, utakuja kuniambia.
Sawa, Shemu tufanye, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Tena shemeji, pambana bwana. Kiukweli yani. Yaani mimi ndugu yangu yani huwezi amini nilivyomuona. Kiukweli yani nusu chozi linitoka.
Sawa, nimekuelewa.
Basi fresh na noma, mimi ngoja niingie kidogo misele.
Poa Shemu.
Fanya hivyo.
Samahani bro bwana. Nimechelewa hapo kati ulikuwa na bonge la jamu kwa mshikaji wangu.
Usijali mwanangu, twenzetu.
Shem za saizi?
Safi shehe, mambo vipi?
Poa, mzima. Hii pikipiki ya Sultani mwenyewe yuko wapi?
Mimi nafikiri atakuwa ghetto.
Alikupa lini?
Hii shemeji mimi kiukweli nayo tangu jana.
Amenipa tangu jana.
Sawa. Mimi najua ni mzima wa afya. Lakini naomba ukamwambia hivi, kuna maisha baada ya mahusiano.
Vipi babu?
Kwenye miti hakuna wajenzi. Kuna mwenye bahati ya bahati. Kama kila
Kikomando, kikomando. Hodi hodi, naingia kwenye nyumba ya binti Kikagula. Nimekuja mwamba wenu, nataka kukuambia mistari hiyo. Wewe binti, kwa nini kila tunapozungumza sisi watu wakubwa, watu wazima, hutaki kutusikia? Ai, nisikilize wewe. Leo nimekuja niko serious. Shula ya anodi, sio shule ya manisula. Sura ya anodi. Yes. Sasa kwa shughuli na kimkataba za kiserikali wa kiuchawi Tanzania, mimi nikiwa kama mjumbe mwenezi wa chama hiki na kuambia wewe, haki zote zimehifadhiwa. Hauruhusiwi kupiga chapa wala kumfanya mtoto watu kuwa mwehu, kawehukwa, kawa chizi. Mara moja na kuagiza uende ukasababisha sultani arudi katika hali yake ya kawaida. Kuhusu hizo hela hazitaki, kasema amekoma, zimemponza. Kwa nini unanengeneka na masuala ya watu we mtoto?
Hii ni vita yangu, wala ikuhusu wewe.
Hiyo kitu hapana. Mtoto watu sultani kawa chizi, kawe hukwa, mwehu kabisa. Unaambiwa hata akikutana na pisi yake mtoto mzuri mashallah, hata kumbato hataki, anakaa pembeni. Ai, wewe niko serious, sichekeshi mimi. Oya, hoi oi. Nikikusafiria wewe,
Samani kaka, nimekutoa nyumbani kwako, nimekuvuta pembeni ili kuna jambo nataka tuongee. Kuna habari nimezisikia kwamba umempokonya mdogo wangu bodaboda.
Sahihi.
Toka umempokonya mdogo wangu bodaboda, hayuko sawa kabisa. Na sijui kakangu kapata na kitu gani.
La. Hilo mimi kiukweli halinihusu. Wala silifuatilii. Mimi kikubwa ni kuchukua tu pikipiki yangu, nimeshaichukua tayari, nimemalizana naye basi. Sikufuatilia tena kitu kingine chochote.
Sawa kaka, ndugu yangu kashindwa kuleta hela ya bodaboda. Eh? Lakini sio kumfanyia hivyo. Sasa hivi kachizika. Haeleweki. Kakangu, naomba msamehe basi kakangu, kama kuna kitu kakufanyia kikubwa, naomba msamehe.
Sasa kanifanyia nini? Mimi alichonifanyia na mimi nikaenda nikafanya tukamalizana. Ina maana yeye alishindwa kunipa hesabu yangu kwa wakati. Sawa? Imepita wiki tatu namtafuta simpati. Nimekwenda kwake kufuli muda wote maskani kwake hapatikani, nikipigia simu. Yaani kilichoniuma zaidi nampigia simu hapokei.
Hujamuona kakangu. Afu nahisi kuna kitu umemfanya kakangu.
nikikusafiria nakwambia, mimi nina uchawi sitaki kuutumia, nimeweka katika kibindo changu hapa. Watu wasema oh, Mr. Uzandu muuza tutambi, muuza chumvi, muuza si nyanya, vitunguu. Mimi mchawi, mimi mwanga. Halafu mimi mwenzako nina allergy ya uchawi. Nisipofanya natoka malengelenge. Wewe nisije nikakusafiria.
Wewe nenda, ila usichelewe kurudi. Na ukichelewa kurudi, ukinikuta nimebadilika, sidhani kama hii vita utaiweza.
Unamtisha nani? Untishe mie? Aku! Shida sio mimi, shida ni mababu.
Wamenikabidhi vitu vimbwanga. Wanapoenda huko kuna mito tu hivi unaambiwa. Panaitwa kwa kibuyu. Wewe unapajua kwa kibuyu? Songa hiyo. Ndo naenda huko naambiwa wanangu, wazigua, nipeni vitu hivi, nipeni vyumba. Na nikirudi sasa hivi sirudi na hii chupa tu. Narudi na vitu vingi, vitu vya ukwee.
Kakangu kachizika.
Sasa dada, wewe unaangania mimi nimsamee. Nimefanya nini? Mimi nishamsamehe kwa sababu pikipiki nimechukua tayari. Kipi kingine tena?
Yaani toka ulivyompokonya bodaboda kakaangu. Yaani toka chizika, aeleweki.
Dada sikiliza, sawa eh? Haya mazingira yenu ya kijingajinga mimi siyafuatilii. Unasikia? Kwanza sina itikadi hizo kabisa. Sawa? Tena uniache. Hakuna biashara yote ambayo nimeifanya mimi na Sultani tofauti na pikipiki. Na hakuna chochote nilichomfanyia zaidi ya kuchukua pikipiki yangu. Ile pikipiki ni ya kwangu mimi, sio ya kwenu. Nilinunua kwa faida yangu mimi, sawa? Si kwa faida yake. Yeye ilikuwa anatafuta pesa zake kwa ajili ya matumizi yake. Lakini anipe pesa yangu mimi ili nirudishe pesa nilinunulia pikipiki yangu, niendelee na mambo yangu. Sasa kama anipe pesa itakiwa mimi nichukue pikipiki yangu. Ndio jukumu nilochukua. Hamna chochote nilichomfanya. Nimfanye kwa sababu gani? Kanifanyia nini? Eh? Kanifanyia kitu gani mpaka nifanye kitu chochote?
Hapana baba, naomba msamehe kakaangu.
Sasa kama chizi mimi anihusu nini? Chizi yeye, hebu tafuta sehemu ambako sehemu nyingine alipoharibu. Sawa? Huenda ikawa kaharibu huko na yeye akaharibiwa. Lakini si kwangu mimi. Tena msipende kunifuatilia tena katika mambo haya.
Hapana baba, naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Achana na mimi. Usinifuate fuate tena, sipendi kabisa.
Si nilikuwa nakalia chupa? Narudi sasa hivi nakalia panga. Usiwaambie watu. Nakalia mwiko. Ngoja nisafiri zangu. Na nakalia chupa mbele yako. Uone jinsi ninavyokalia chupa, ninavyozidi kuweza kuimaintain kama watoto wa chuo. Bado mdogo huwezi kujua, ukikua utajua.
Na bado utavunjika paka kiuno.
Sio wewe. Hapa nilikuwa nimeachia clutch kwa nguvu. Siumii tena. Ngoja angalie chupa. Kumbe clutch inabidi uachie vizuri.
Suza. Usiku nafunga mlango.
Sultani, wewe unanikimbia mimi? Sultani, mimi ni mpenzi wako wewe. Una nini? Sultani, unanikimbia mimi?
Je, baba, hivi umeruhusu na ili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je baba, vipi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, hivi umeruhusu na ili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je baba, vipi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama.
Hey.
Jamani mimi, yani mimi ndio nilikuwa msaada. Mtetezi wa jamii nzima, superhero, gentleman. Wengine wanaita chakoli. Chakoli sio mimi. Mimi naitwa Ashakulu. Haya, nimekaa nimenengeneka, nafuata umbea. Kilichonileta nikakiache, maskini ya Mungu. Sio kama nacheka, yaani nacheka huku naogopa. Nacheka lakini naogopa. Lakini yote ni uchungu na maumivu nilikuwa nao moyoni. Pole, asante. Nyamaza, usilie. Usilie. Akija anakupa nini? Sasa hapa kitu ambacho takiwa kifanyike, mimi nitoke hapa niwe mtetezi rasmi, superhero. Ai, ai, ah! Hapa niende zangu Songa, naanza Maguzoni pale, nashuka Mianga, Songa Batini, nakula kushoto pala Tembo, huyo kwa Kibuyu, naenda zangu Mkulumilo, Kilongo, naudi hivi Muhamba, Eikiva, Potwe, Eri Songa nzima muwezele nizunguke, nitafute kila aina ya uchawi na uganga. Ah! Kote kote nenda kusanya kila sehemu, kila nyumba nazuza. Wewe nipo uchawi wako, nipo uchawi wako. Kama mtu ambaye anasokoza vile. Nasokoza uchawi, nasokoza uchawi, na uweka sehemu moja kwi, alafu nenda kufanyia kazi Mtom News.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Nikusaidie nini?
Samahani, wewe ndo dadake Sultani?
Ya, ndo mimi.
Samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Bila shaka ongea na kusikiliza.
Samahani.
Bila samani.
Mimi naitwa Najma, ni mpenzi wa Sultani kama ashawahi kukwambia.
Ah, okay, karibu.
Asante. Jana katika pitapita zangu nimekutana na Sultani. Dadangu Sultani hayuko sawa. Yaani nimekutana naye hadi mimi mwenyewe, mimi mpenzi wake ananiogopa. Kiasi kwamba anadondosha mpaka simu yake. Yaani ananiogopa ni kama kwamba mimi natisha, ananikimbia kabisa. Sultani hayuko sawa dadangu. Hicho kitu kimeniuma sana. Dadangu Sultani hayuko sawa. Kwani ana shida gani?
Mimi nakutana na Wazigua, Wasambaa, Bondei, Wadigo na Wanguu umo umo. Halafu sasa nikirudi yule Zuza na mtevyenga yule na mfinyanga finyanga au nimfanya yeye mkubwa. Anakuwa mkubwa na kwa mke wangu. Namuoa Zuza. Hii mbinu nzuri. Anakuambia hombo dikwela munyu. Shosho. Sasa hapa changamoto moja. Mimi nyumbani wananijua kama Chipeta. Walikaa wenyewe na akili zao timamu eti oh, mtoto kama mkubwa tumuite Chipeta. We! Mimi nimefika Dar nikajipata mwenyewe. Nikajiita Mr. Uzandu, njoo uzandue. Kwa nikienda na jina la Mr. Uzandu hao watanisema. Watoto wa kitambaa chupi nikipita Mr. Uzandu. Uwanja wa fisi sikia Mr. Uzandu. Pale kona pale anapaita Bungo External pale, oh Mr. Uzandu. Sasa nikienda na hili jina watanisema nyumbani.
Yaani unavyoongea wewe, yani kama maneno yanajirejea tu. Yaani kakaangu ni mtu ambaye aliochizika, chizi sio chizi, yaani mtu ambaye alioweukwa kabisa. Yaani haeleweki. Yaani hata mimi mwenyewe sijui namsaidia vipi. Yaani sielewi. Alafu unasema kuna simu yake nini kaidondosha?
Ndio.
Iko wapi?
Nje baba, hivi umeruhusu na ilili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba
Ehe, ndio yenyewe kabisa hii.
Yaani simu yake hii kabisa. Yaani kweli kakangu ashakuwa chizi. Mpaka vitu vyake mwenyewe anadondosha kweli jamani.
Kinachoniumiza zaidi, ananikimbia hadi mimi. Kwani mmemfanyaje Sultani? Kuna nini kwani?
Nje baba, hivi umeruhusu na ili nikute?
Basi sawa. Hamna neno. Karibu ndani tuongee vizuri.
Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Nje baba, vipi umeruhusu haya liyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee.
Umebadilika sana huko nyuma kuwa hivyo. Oh, haina kupoteza muda hiyo. Kuanzia sasa hivi mpaka nikirudi. Mmenisikia? Kitu Mr. Uzazi naitwa Chipeta. Mwana mwenye mkuu. Igwe mkilalu igwe. Na hapa sasa siwezi kusafiri na chupa. Maana kikalia chupa kwa ninapotoa kuna mawe. Isije kapasukia sehemu mbaya. Na pia watansema wale wazigua kule. Hapa napaa kitaalamu. Napaa bila nguo. Halafu nikifika kule mnyuzi, na tafuta nguo za watu ambao walikuwa wanaogaoga wale, naziiba nazitinga, na naingia nyumbani niko vizuri mtaalamu. Shubastek. Kibuyu changu na vifaa vyangu na vipeleka ungo mahakama ya kichawi. Wazigua chitenya.
Ndio hivyo ndugu yangu. Sultani kesha panda mtumbwi wa kibwengo.
Jinsi hali inavyoendelea hapa mtaani na majambo yanavyopita pita yanavyozungumzwa kuhusiana na Sultani na stori unazoniletea wewe, inaonekana kuna vitu vingi unavijua kuhusiana na Sultani.
Ni kweli ile anavyosadikika Sultani ameingia mkataba na majini.
Okay. Na baada ya kuzipata taarifa hizi ulizifanyia nini? Au ni nani ulimwambia kwa ajili ya kuzitatua?
Baada ya kuzipata hizi habari nilionana na shemeji, na shemeji nikamfikishia kila kitu. Nadhani shemeji mwenyewe taarifa hizi hapa anazifahamu.
Kwa nini shemeji ingalikuwa dada yake yupo?
Lakini shemeji na Sultani ni mtu na mpenzi wake, kwa hiyo hakitoharibika kitu chochote.
Unajua wewe unachanganyikiwa. Yaani yule kachanganyikiwa, ila wewe unaenda kuchanganyikiwa zaidi. Yaani unaenda kumwambia mpenzi wake ingalikuwa dada yake yupo. Unajiona upo sawa kabisa kwenye hili? Yule ni kaka yake. Na yule ni mpenzi tu. Hey. Lakini usichojua, damu ni nzito kuliko maji. Lakini akijaribika kitu, tunaweza kutoka hapa mguu kwa mguu tukaenda tukamwambia dada yake na tukaanzia hapo kwenye hili jambo, tunaweza tukapata kitu,
au sio? Basi fresh tu wenzetu.
Je, Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee.
Suza.
Kila stuli ile.
Usiku nafunga mlango.
Je, baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee.
Atakuwa wapi? Yaani kweli imefika stage kakaangu kweli.
Kwani ana shida gani Sultani? Ni nini kinamsumbua babangu? Hizi nguo alikuwa amevaa jana. Na hilo begi alikuwa nalo jana. Nini kimempata Sultani? Nashindwa kuelewa ni nini nifanye mimi. Una shida gani babangu?
Nadhani toka mazingira hapa hapa, sio mbali.
Ni shida gani Sultani? Si ungeniambia hata mimi basi. Mbona unaniletea mambo ya ajabu jamani? Hadi nguo unatupa hadi vitu vyako. Una shida gani?
Hebu twende huku tukamwangalie. Atakuwa mbali, twende.
Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Nje baba, vipi umeruhusu haya liyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee.
Abuju buju abuju buju
Ah. Je baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Nje baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, hivi umeruhusu na hili linikute?
abuju buju.
Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Nje baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Na sio kwamba nalalama, please nitetee.
Sultani.
Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Nje baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba Nipo mbele zako leo, nimekuja kwa
Twende basi. Twende.
Kwa nini kimekupata babangu? Mbona uko hivyo?
Basi nyamaza. Naomba usilie. Naomba amka twende.
Mwenyezi Mungu, kama kuna kitu mtu kamfanyie, naomba samehe babangu, inatosha, samehe basi.
Naomba amka twende. Amka.
Inauma dada, inauma.
Twende basi. Hebu nyamaza basi. Natia na mimi uchungu. Eh?
Nje Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Nje Baba, vipi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee.
Ah, baba. Yaani nilikuwa nakuja spidi, nilikuwa nazingatia engo huko. Nilikuwa na simu yako. Nikaona sio kweli, siwezi kuacha hela. Niambie ndugu yangu.
Ah, fresh. Ah, mimi ndugu yangu nimekuita sio kwamba nina safari kwenda popote. Sina safari kwenda sehemu yoyote. Ila kuna swala moja ambalo juzi lilitokea tuko mimi na wewe kama unakumbuka. Kuna mdada yule alikuwa anakagua pikipiki, si pikipiki hivi, si hivi na hivi, unakumbuka?
Sasa shemeji yangu yule.
Shemeji yako kivipi sasa?
Yule shemeji yangu, umeona hii pikipiki? Mwenye hii pikipiki yule ndo manzi yake.
Sawa, lakini kuna vitu vingine natakiwa ushemeji kwamba ule kwamba ndugu mmeshibana au mmezaliwa pamoja. Sasa shemeji ushikaji tu babu, wapi na wapi mwanangu?
Sikia nikwambie. Nisikilize mimi, mimi si mwanao, au sio? Yaani sasa mimi na wewe, au sio mtu amtake mwanamke wako wewe, afu mimi nichukulie hizi. Yule ni shemeji yangu kaka. Shemeji yangu mimi na wewe shemeji yako. Kwa hiyo unachotaka wewe kiwezekani mzee baba. Mimi ni shemeji yangu yule.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sio wanaume ujue. Wanaume tunamaliza kiume. Jambo la kiume linaenda kiume. Umeona?
Kwa hiyo tunaenda wapi?
Wewe chukua mwanangu, swala kwenda tutajua tunaenda wapi, wewe chukua. Sikia mwanangu, mimi siendi popote. Umeona? Ili swala litamaliza mambo yote, sio hivyo cha vocha hivi na hivi itamaliza. Bado mipango ende sawa. Mipango ikienda sawa, mimi naenda jua tunafanya tunafanyaje na tunaishi vipi au vipi?
Sema mwanangu unanitia kwenye lawama kinoma.
Sasa lawama gani ndugu yangu?
Haya majaribu baba.
Tunamaliza kiume, tumeanza kiume, tunamaliza kiume. Mwanangu majaribu kapewa Yesu, ije kwa mimi binadamu babu.
Poa, wewe tuone itakuwaje.
Atakavyokuwa utanicheki
au sio?
Mungu ni mwema. Tuliokuwa tunamfuata hatimaye tumemwona hapa.
Ndio huyu.
Ndio huyu.
Nafurahi sana tena sana. Nafurahi kuona watu wakitaka utajiri.
Suza, usiku nafunga mlango.
Kwa hakika utajiri upo.
Suza.
Na mtapata pesa nyingi sana. Mpaka pesa zitamwagika. Nifuatie.
Usiku nafunga mlango.
Dada, yani bora nilivyokuona. Kwanza siamini. Yaani unavyoniona mimi hapa, huu mguu ulikuwa unakuja moja kwa moja nyumbani kwako. Uwezi amini jana nimekutafuta sana na ule mwanangu ule mzee Mgumilo yule kikofia yule. Tumekuja hadi kwako, lakini hatukubahatika kukukuta. Labda nikuulize kitu dada. Je, hivi unafahamu kitu chochote labda kuhusu na uchizi wa kaka yako?
Yaani ninachojua mimi, yule bosi wake natumaini kabisa kamloga. Yaani sio bure. Na huu mguu unaoona huu, namfuata huko huko alipokuwa. Yaani inaniuma sana. Yaani unajua inaniuma? Sio bure unatoka umemloga kakaangu akia Mungu tena. Yaani hata sijui nafanyaje hapa.
Dada, iko ninachokufikiria sicho. Kuna fununu unazozisikia mimi kwamba ndugu yangu Sultani kaingia mkataba na majini.
Jini gani hayo ambayo hata faida kwake hayana? Majini singekuwa na faida yule pale yule.
Utajiri gani aliokuwa nao yule pale? Hapana, haiwezekani. Yule bosi wake yule ndo kafanya kitu kibaya kakaangu. Na haitowezekana kamwe.
Dada, badala kutatua tatizo ila nesi kama unaongeza tatizo. Cha kukushauri mimi, au sio bwana? Tuwe makini hapo. Na unisikilize vizuri. Ni bora sasa tumtafute shehe amsomee dua. Nadhani mambo yanaweza kama mazuri.
Yaani potelea pote. Yaani lazima nijue mwafaka wa kakaangu.
Kama ningeweza kurudisha muda nyuma, kwa hili nisingepaswa kujutia, kujutia.
Hey, Zinda Baba, Zinda Baba. Wakiwa na shida wananiita mganga eh. Wakifanania wachipenda bamba na ua. Wakiwa na shida wananiita mganga eh. Wakifanikiwa chipeta mwanga na ua. Hey, Jinga ba, jinga ba.
Yaani wewe acha tu, hata sielewi, maana kila kunapoitwa leo mambo yanabadilika. Yaani Sultani kawa chizi, yaani hata sielewi hatima yetu ni nini, maana yani nikawa chizi, hajielewi. Jana tumehangaika tunamtafuta, tumekuta akatupa vitu ovyo, tumekutana naye anatukimbia, kawa hajielewi, yaani hivyo kwa yani inakuwa siko sawa, siko sawa kabisa. Sijui. Oh, nitakurejea, nakurejea. Shem, karibu.
Asante shemeji yangu, vipi?
Safi, karibu ndani.
Hapana. Samani, naomba tuongee mara moja.
Sawa.
Samani shemeji. Nimekutoka huko, najua ulikuwa na mipango yako mingi hapa na pale. Mimi bwana shemeji, kuna jambo nataka nikwambie.
Ni kuhusu Sultani?
Hapana, hapana. Sio kuhusu Sultani. Ni jambo tu lingine tofauti na Sultani. Ila mimi naamini utalifurahia. Unajua wewe ni shemeji yangu. Na mimi bado napenda uendelee kuwa shemeji yangu. Hivyo kuna rafiki yangu amekuona amekupenda sana.
Nini?
Na ameahidi kwamba kama uko tayari kuwa naye, yuko tayari atoe posa na kuoe kabisa. Hana lengo la kukuchezea.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Eh? Yaani unachokiongea unakisikia kweli? Mimi najua shemeji yangu umeniita, unataka kuniambia labda mambo kuhusu Sultani, labda yanayonitia hata moyo. Unakuja kuniambia vitu vya kijinga kama hivi. Kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo Sultani sasa hivi sio rafiki yako.
Unataka uniwezeshe na rafiki yako mwingine? Kwa nini? Oh. Sasa hivi sasa ndo napata akili. Nimesikia hata ile boda ya Sultani umemfanyia fitina mpaka sasa hivi uko nayo wewe. Wewe ni mtu wa aina gani? Umeona haitoshi sasa. Mpaka mke wake sasa unataka umuozeshe kwa rafiki yako mwingine. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nampenda sana. Awe chizi, awe mzima. Katika hali yoyote ile. Sio mtu wewe. Nakuchukia. Yaani bodaboda mmechukua. Mmemfanya amekuwa chizi. Umeona haitoshi. Unataka sasa kunichukua na mimi. Kwani nyie binadamu mna nini? Mpoje? Wewe si ulikuwa rafiki yake wewe? Kwa nini umemgeuka?
Kama ningeweza kurudisha muda nyuma.
Lakini mimi nilijua tu. Unajua wewe ni shemeji yangu. Na mimi bado napenda uendelee kuwa shemeji yangu. Hivyo kuna rafiki yangu amekuona amekupenda sana.
Nini?
Na ameahidi kwamba kama uko tayari kuwa naye, yuko tayari atoe posa na kuoe kabisa. Hana lengo la kukuchezea.
Pole sana mpenzi wangu. Yaani sijui tuseme ni Mungu, kwa sababu mimi najua wale watu walikuwa wanahitaji pikipiki pamoja na uhai wako. Kwa yani wewe kufika salama, da, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kama ulivyosema, jambo la msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haikuwa rahisi kabisa. Na unajua kila nikiwaza wale watu, ila uzuri kwamba hawajaondoka na roho yangu wala hawajaondoka na pikipiki yangu. Kama zile pesa walizochukua wao nitazitafuta tu. Ingalikuwa wamenirudisha nyuma kimaendeleo, kwa sababu ilikopo ni pesa ya bosi. Si nilikwambia mwezi mzima nilikuwa sijampa pesa yake. Pesa ya hapa, si nilikwambia kwamba hata mwezi uliopita ndo kodi yangu imeisha hapa.
Ndio.
Yaani kama Mungu ile pesa nikaipata. Natoka, yani kama mchezo, kuna watu walinisoma kwamba huyu jamaa ana hela. Ila poa, kwa kuwa nguvu ninazo, pikipiki ipo, nitapambana kuhakikisha kwamba brother nitampa pesa yake ya mwezi mzima, lakini pia nitapambana nitamlipa yule mdada pesa yake hapa. Ila kuna kitu kimoja tu mpenzi wangu.
Jambo gani hilo baba?
Unajua wewe ni mzuri eh? Wewe ni mzuri sana. Waswahili wanasema kummiliki mwanamke mzuri ni kama unapanda shamba la miwa karibia na uwanja wa shule. Unadhani nini kinatokea? Lakini pia kuwa na mwanamke mzuri kama wewe, yaani ni sawasawa na kuingia kwenye vita, kwa maana kuna wanaume wengi mimacho inawatoka. Sasa hofu yangu mimi iko hapa. Unajua kila anayepigana vita anakuwa anajiandaa na silaha yake, na silaha pekee ambayo mimi naiogopa kwenye mahusiano yangu ni silaha ya pesa, kwa maana vishawishi ni vingi kipenzi. Halafu nikiangalia wakati mwingine Mi maisha yangu jinsi yalivyo, harakati zangu, kipato changu, umenipenda hivyo hivyo. Labda nikusihi, usiache kunipenda hata kama nikipita katika hali gani. Naomba unipende hata kama kishawishi cha namna gani kitatokea mbele yako. Naomba usiniache, kwa sababu moyo wangu umetua kwako. Kweli usijificha, mimi nakupenda sana Najma. Roho yangu, nafsi yangu, fikra zangu zote ziko juu yako. Hivyo naomba usiniache katika hali yoyote itakayotokea. Niwe na pesa, nisiwe na pesa, naomba.
Nakupenda sana Sultani wangu. Kwenye hali yoyote, popote, kaa ukijua kwamba mimi nipo karibu na wewe. Na siwezi kukuacha. Nakuhitaji. So, mtu akiniambia kwamba mimi nimekupendea nini, sijui. Kwa sidhani kama kuna kitu chochote kinaweza kunitenganisha na wewe au kunishawishi niachane na wewe mume wangu.
Je Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitate. Nje Baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitete. Na sio kwamba nalalama, please nitete. Je Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Je Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitate. Nje Baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitete. Na sio kwamba nalalama, please nitete. Je Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Nje Baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitate. Nje Baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitete. Na sio kwamba nalalama, please nitete. Je Baba, hivi umeruhusu na hili linikute?
Umeruhusu na hili linikute, sio kwamba nalalama, naomba unitate. Nje baba, hivi umeruhusu haya niyapitie, na sio kwamba nalalama, please nitetee. Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, hivi umeruhusu na hili linikute, sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Nje baba, hivi umeruhusu haya niyapitie, na sio kwamba nalalama, please. Hey.
Wewe una nini Mange? Nikusaidia umefanya nini? Wewe Mange kwanza. Nisaidie. Nisaidie jamani. Jamani. Wewe Mange kuna nini mbona unanichanganya mimi wewe? Kwani nini?
Kama ningeweza kurudisha muda nyuma,
Mange! Mange! Mange!
kwa hili nisingepaswa kujutia, kujutia. Kama ningeweza kurudisha muda nyuma, kwa hili nisingepaswa kujutia, kujutia.
We ni nani na unakwenda wapi?
Nakwenda Tumbilikacheka.
Tumbilikacheka? Unafuata nini Tumbilikacheka? Maana hajawahi kwenda mtu akarudi salama hata siku moja.
Uhatari wa Tumbilikacheka mimi nautaka.
Sio rahisi kama unavyodhani ndugu yangu. Yaani sio rahisi kabisa.
Unaweza kunipisha njia?
Sawa, unaweza ukapita. Huyu ni nani? Na anafuata nini Tumbilikacheka? Na anajiamini nini? Nasikitikia sana.
Je, baba, hivi umeruhusu na hili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je baba, vipi umeruhusu haya liyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, je baba, je baba, hivi umeruhusu na hili nikute? Sio kwamba nalalama.
Kijana, ni kweli umepagawa na mgonjwa wako, kwa sababu kwa heshima nilionayo na mgeni ambaye umenitembelea hapo na mavazi ambayo umevaa ni vitu viwili tofauti, lakini nakusamehe kwa sababu umepagawa na mgonjwa wako, na kisha ulichokitoa juu ya huyo mgonjwa wako nimekielewa, nimekielewa da, lakini si tatizo, si tatizo. Tutafanya maombi hapa ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee nafuu na ikiwezekana apone kabisa kijana wako. Lakini katika kuangalia kwangu nimeona kuwa wako watu wawili, kuna binti naye naona kile ulichonisimulia wewe kinafanana na yule binti.
Je baba, hivi umeruhusu na hili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je baba, vipi umeruhusu haya liyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je baba, je baba, je baba, hivi umeruhusu na hili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je baba.
Kwa hivyo nitafanya maombi ya pamoja na insha Allah Mwenyezi Mungu atawaondolea maradhi yao. Lakini utaratibu wetu sisi, swala la kuomba ni jukumu langu. Tafanya hiyo ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu ili nafuu ipatikane. Mchezo ambao umefanywa ni mchezo mdogo, mchezo mdogo kabisa, na sisi tutamkabili hapa Mwenyezi Mungu, na tiba tunaifanya sisi ni zile tiba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anarizika nazo. Hatuchinji kuku wala kondoo wala nini. Sasa kijana, mimi nataka nianze na maombi, lakini huwezi kujua kwa Mwenyezi Mungu nani ni mbora. Huenda kawe ni mbora zaidi kuliko mimi. Kwa imani yako ulionayo, mimi nikiomba nawe pia unapaswa uombe. Kwa hivyo naanza maombi.
Nini kimetokea?
Sultani.
Najma.
Hata ningekuwa mtunzi wa tungo bado ningeshindwa. Hata ningekuwa mrithi wa Tiongo pia ningeshindwa. Kwa huruma yako Baba, kwa upendo wako Baba, sijui vipi napaswa kushukuru, sijui niseme nini kwa huruma yako Baba, kwa upendo wako.
Mbavu yangu kiona. Ah, welcome back in Tabata. Tabata Barakuda nyie wakulungwa. Ha? Mnarudisha bila nguo? Kosa langu mimi nini jamani? Acheni masiala bwana we. Wataka sawa kadogo, wataka ndo watu wakaone. Hebu rudisheni nguo zangu bwana. Nyie vipi? Sawa nimeondoka bila nguo lakini ndo ningerudi bila nguo hivi hivi jamani. Acheni masiala, wengine nguo zangu. Kimo. Safi. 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 Hiyo nzuri hiyo. Namna hiyo sasa. Si ndio mambo hayo? Ehe. Na ini ikinge kabisa hii. Hizi ndo sare za Mr. Uzandu bwana. Mambo si ndo hayo sasa. Kulungwa hii sio ya kwangu hii bwana. Acheni masiala. Suruali yangu iko wapi? Ukachukua nani suruali hii? Mbaya hiyo. Nishamjua huyu atakuwa ni Saidi. Kanengeneka na suruali yangu kaiona nzuri. Kashape oda na Juma Mandondola soko. Huyu kasurua. Hai seni yeye. Basi hapo utamkuta kamekaa kwenye basikeli ile pale ya mjomba Mwalami, ni henu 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 henu. Na huyu hajapeleka hii oda huyu. Huyu kama hajapitia kwa mpenzi wake hana huyu. Huyu kaenda kwa Ana bwana. We Ana we. Hiyo suruali ni ya kwangu hiyo. Huyo Saidi sinengeneke. Na bora hiyo oda hiyo angepewa tu Adamu. Adamu iko spidi tu, mtoto wa watu hana masiara. Au 9 kasoro 9. Chapu kafika. Au kama imeshindikana ofisi ingemtoa yule jamaa Asumani, Asumani yeye, Asumani yeye, angetoka ujinini angechukua oda. Kuliko huyu Saidi. Saidi mimi namjua na kesi na mimi Saidi nirudishie suruali yangu na mimi sivai nabaki hivi hivi. Hao ni Saidi. Ya takabali Ismail, ya takabali inshallah. Saidi sio mwema. Mwema huo hana. Wakongwa. Nataka nenzangu Tabata kitambaa cheupe.
Pipitida nikamrequest mapema tu kwa sababu kuhusu kazi imeshaisha. Mzee maarufu kapiga dua pale, mimi nikapiga vitu vyangu kule mtoni Mnyuzi, shughuli imeisha. Zuza naona katimua fyayo, mtoto mdogo yule kaniogopa, ila shughuli kaifanya mzee maarufu, hata sio mimi. Umeona bwana? Lakini inchofanyika hivi sio sawa. Hata yule Margaret naona sasa hivi kashapona yule. Anadanga na zurura. Kwa hiyo hapa nimtafute Seunga, namwambia Seunga, tulia, relax, kazi ishaisha. Nikifika pale niji mwamba fai. Wasaidie. Ah, yatakabali Ismail. Yatakabali inshallah. We baba kweli si mwema. Wema huo huna. Sasa mimi nitatokaje hivi? Kadogo maskini ya Mungu. Alafu hivi nimetoka kwenye mto kamenywea. Ah, wema huo sina. Sasa hivi kidogo na control. Sianguki. I'm back again. I'm back again. Yeah. Close wa kuchaji hapa. G G G G. Nani apika wali? Masharafu, samani kidogo. Samani kidogo masharafu. Ah, unajua nimekufananisha wewe. Nikasema si ndo wewe, si sio wewe. Anyway, let's going on point. Naitwa Mr. Uzandu, Joe Zandue. Mipilipili mingi, mibange ndo niseme. Anyway, pull up. Nakwambia kitu kimoja, eh? Sisi watetezi wa wanyonge tunahangaika kwenye huu mtaa kuzunguka ili mradi watu muwe sawa. Kama vile JWTZ wale wanalinda mipaka, na mimi nimelinda mipaka ya watu hapa Tabata. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikwambia sasa hivi, mambo yako shwari, yako shwadida. Ndugu yako yuko fresh, yupo konki, hana shida yoyote. Nimepambana lakini wewe nimeingia ndani huko. Muweza songa kutana na mtu mmoja anaitwa Heka Heka huyo. Heka Heka zangu nadhani mnazijua. Huyo sasa nakutana naye huko. Akanipa midawa nikaja hapa nikamtibia kidogo. Sio mimi, ni mzee mmoja aitwa maarufu ndo kamtibia. Umeona? Nikamtibia mambo yakawa sawa, sasa hivi yuko fresh, fresh kabisa, anayafaa kwa matumizi.
We upo sawa? Upo vizuri kweli kichwani?
Eh?
Hujanisikia au?
Kusikia bwana wewe, usipige kelele. Ulikuwa unasema?
We unanijulia wapi mimi?
Aha.
Na sio mimi tu, ndugu yangu pia umemjulia wapi?
G. Aha. Ngoja sasa nikupe story. Kumbe shida najitambulisha superstar, mimi hamtambui. Wewe hunijui mimi? Wewe kwanza kabla mimi kunijua, wewe unaitwa Seunga. Ndugu yako anaitwa Margaret. Mnene hivi. Anazurura sasa hivi anako fyu, fyu, anakimbia kimbia hovyo. Sasa ngoja nikupe story. Yule alikumbwa na jini. Jini moja inaitwa jini wifi. Likamkumba mba, akawa anazuazua ovyo kama vile chizi. Sasa sisi wataalamu tukakaa kwenye kabineti hii, tukafanya utaalamu wangu hapa, nikampigia simu mzee maarufu. Nimpigia simu wapi mimi? Ndio akafanya kazi mzee maarufu akamtibu. Sasa hivi yuko shwari, sipate shida kuzunguka kumtafuta. Na ninavyokuambia sasa hivi kaenda kudanga. Haki ya Mungu.
Nisikilize nikwambie. Kweli mimi ndugu yangu ana matatizo hayo ya akili. Lakini kinachonishangaza wewe maelezo unayonipa, alafu yani sikuelewi ujue.
Sasa nisikilize mimi ningejuaje jamani haya? Au mpaka nikwambie kwamba hapo unapoenda uenda kukopwa. Niseme hivyo? Sasa mimi ningejuaje?
Ni baba wewe.
Wewe cha kufanya sasa hivi, nenda kwa hiyo danga lako, kafanya shughuli zako nini fresh. Jambo la Margaret limeisha. Umeelewa bwana? Mimi sasa hivi nataka nifanye mpango wangu sasa hivi sasa hapa nianze ku request vitu vyangu. Hapa nimempigia simu Pipitida akaniambia nimsubirie hapa nakuja. Hey, wewe kuwa free tu. Kuwa huru, nenda. Mashalavu, kakopwe. Aya, goodbye. Goodbye. Ah, sio huko hivi. Danga lako liko kule. Lakini kabla ya kuondoka, let us nikupe surprise shot. Inaitwa surprise shot. Na mtoto mmoja anaitwa Mumba endesha boda boda huyo, kamnyang'anya Sultani. Sasa hivi Sultani anaelekea kupona. Atakoma. Sasa eti nikuonyeshe. Hii chupa bwana nimepewa huko Tanga, imeongezewa cheni.
Maana nimeambiwa kuna sehemu nyingine sio ngumu. Zimeshalegea kwa nitakaza na hii. Sasa nataka nikalie chupa usiwaambie watu.
Ha?
Hii kazie kazie eh. Let is show this.
Wewe.
Ai, kwamba nakalia chupa ndugu yangu.
Eh?
Ah! Hey! Shubastic! Ai, ai, chite nyangu.
Hata ningekuwa mtunzi wa tungo, bado ningeshindwa. Hata ningekuwa mrithi wa chombo, pia ningeshindwa. Nimepiga magoti mbele zako, moyo wangu umetulia. Kwa hii huruma yako Baba, mimi sina cha kukuletea.
Nipo mbele zako leo, nimekuja kwa upole, naomba kuuliza, naomba kujuzwa,